Serikali inaonekana kuzidi kukaza kamba katika vita dhidi ya mihadarati, hususan katika eneo la Pwani.
Good morning, good people.
Sasa kisu cha serikali kimeelekezewa maafisa wa usalama ambao wanadaiwa kushirikiana na walanguzi wa dawa za kulevya.
There is a lot that is happening around our security teams to ensure that the laxity that has existed in the past, we deal with it firmly.
Hii ni baada ya afisa mkuu wa masuala ya usalama eneo la Pwani Nelson Marwa kudai kwamba magenge yanayojihusisha na dawa za kulevya yamewaweka mfukoni baadhi ya maafisa waandamizi.
Na hautashikwa na yule askari hawa hapa Mombasa umeweka kwa mfuko. Let me confirm to you. Kama ni OCPD Mombasa unangoja akushike, unaota.
Sasa naibu rais anasema dhoruba kali ya vita dhidi ya mihadarati itawafagia wahusika wote bila kujali nafasi zao katika jamii, huku akinasibisha biashara ya ulanguzi wa dawa za kulevya na ugaidi.
It doesn't matter who they are. It doesn't matter how much money they have. It doesn't matter how much influence they think they have. It doesn't matter how much political clout they claim to have. We are firm in our resolve and we will deal with them firmly and conclusively.
Ingawa baadhi ya wanasiasa wa Pwani wanasisitiza kuwa jitihada za hivi karibuni za serikali za kupambana na ulanguzi wa dawa za kulevya zina harufu ya kisiasa, naibu rais anasema vita hivyo ni sehemu ya manifesto ya serikali.
Those engaged in this business have already been given notice that the end has come.
Salim Swaleh, Citizen Nipashe.